Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Mwinjilisti Justin Jackson. Nina ujumbe kwa ajili yako mtoto wa Mungu ambao unasema vitu ambavyo vinazuia wewe usifike kwenye destiny yako. Vitu ambavyo vinazuia wewe usifike kwenye destiny yako viko kama vitano, nitazungumza kwa awamu. Jambo la kwanza, uvivu. Uvivu ni roho kamili ambayo inaweza na ina nguvu kuzuia wewe usifike kwenye destiny yako. Na neno la Mungu linasema katika Mithali 19 inasema namna hii: uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Kwa hiyo mtu mvivu anakuwa na usingizi mzito sana, maana yake huyo mtu muda wote amelala. Na unaposoma Mithali 20:13, usipende usingizi usije ukawa maskini, fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Kwa mtu anayependa usingizi anakuwa maskini. Uvivu na usingizi ni kitu kimoja. Mara nyingi mtu mvivu muda wote ni mtu ambaye amelala. Unakuta mtu anaamka saa 1, saa 2 anasinzia, analala tena. Mtu ameamka saa 2, fika saa 3, saa 4 amelala, anasinzia. Maanake huyu mtu ana shida. Kuna watu ambao wanakwenda kazini, wanapofika kazini tu wanaanza kusinzia, hawafanyi kazi. Mtu akifika ofisini tu, akiwa pale ofisini kwake, anaanza uzito, anasikia uzito, anasinzia. Unakuta mtu ameegemea kiti, amelala. Maanake nini? Hapa kuna shida, kuna usingizi wa kipepo, na watu wengi hawajui siri hii. Si kila usingizi ni usingizi, hapana. Kuna usingizi ambao unazuia wewe usifike kwenye hatima yako. Mtu yote aliyefanikiwa hakulala ovyo. Kwa mpendwa, ni kushauri usipende usingizi. Kama una dalili hizi, zifanyie kazi ili uweze kufanikiwa kufika kwenye hatima yako, kwenye destiny yako. Unatakiwa upambane na nguvu ya usingizi. Na watu wengi leo hii wanapenda kulala sana kuliko kufanya kazi. Mungu hakuwezeshe uweze kupambana na roho hii ili ufike kwenye hatima yako, kwenye destiny yako. Mungu aliye mbinguni akubariki.